Maskini na tajiri anapenda penda, ndo maana mina deka, niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Mungu wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda, ndo maana mina deka, niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Ibilisi ananyeta, kuna watu wakicheki unabarikiwa sana wanateta, anazidi.
My name is Guardian, artist name Guardian Angel. Official ID name Odifaxad Peter. I am a born again Christian gospel artist. Yeah, I do music as a majorly as ministry, but also as a career. 100% ministry, 90% career, because I also have other things that I do for a living.
Guardian Angel nilimjua kama like 4 years now. Kuna wimbo amefanya latest, anaimba anasema yale unayotaka kufanyiwa wewe kwanza ufanye mwenyewe. So wakati anaimba, anaimba word, anaimba neno, kitu ambacho kinaweza dumu.
Song yake Nadeka imenijaza sana by the way. Ilinibamba, nilisikia nikiwa shule.
He has ever come to a church one day, Eagles Christian Church, Karen. He gave us an inspirational talk, but again, I left before he sang. But I know him, he's a good guy. He's a man after God's own heart.
Going to serve my Jesus milele na milele.
From a street boy to now one of the biggest gospel music stars in Kenya, Guardian Angel was the only child in his family born in Butere and raised by a single mother who trained as a nurse.
Mimi nilizaliwa Western, place inaitwa Butere, but nime grow up places different. Place kibao, nime grow, yeah, my place mob yani. Nime grow Kibera, Ocha kidogo, and came to Nairobi, Athi River, Kibera, Kangemi, Mwiki, Kasarani, Kayole, Soweto, yani imeishi ma place kibao kwa sababu mother pia alikuwa na move from place to place because of job and saa zingine kwa sababu tu ya vile life ilikuwa inatupeleka, so tunajipata tuko hapa kidogo, tuko pale, tuko pale, hivyo hivyo. So hizo ndo ma places nimekuwa, but nashukuru God, yeah.
Hey mama, oh, hey mama, ulinipa story ulivyoteseka nami, teseka nami wakati niko tumboni.
Some of those things you have no choice over them. You don't choose ile place yenye mtajipata in life, especially ukiwa mtoi mdogo, mahali mzazi anaenda ndo utaenda tu, ama pale life inakupeleka ndo utaenda. So for me, I wouldn't say I even thought about it at now to know how I was feeling about it at that time. But for me, it was just life. So my family is my mother and I. Sisi tumegrow hivyo, yeah. But my dad, I know he's alive. He's somewhere. Us guys are good friends right now. And my mother is also alive. So tumeishi the better part of my life na mother.
His life in the streets began while he was still a young boy at the age of 9 before moving with his mother to Nairobi.
At some point, at I think the age of 9, I went to live on the streets, Nairobi. Kwa sababu tu ya hali za life, unajua, fika mahali nikaona, hey, mazee, hizi vitu mother anapitia ndo life yetu imove, ni vitu kidogo hazifurahishi, unajua. So nikaamua kwenda kujitegemea. So I moved from my mother's house nikaenda Tao, life ya street ikaanza hapo. Then later on, after I think 1.5 years, president akasema kwamba street zikuwe cleared, so tukakuwa arrested sisi wote. So tukalive cell kidogo, approved nini, kisha wale wasa walikuwa wanajua mahali wazazi wao wako na unaweza taka kwenda kuonesha wazazi, tulikuwa tunapelekwa home kwa mzazi. Kama anakutaka anakuja kukuchukua, kama hataki unabaki hapo approved school. So kuna wale waliobakia. But sasa for me I think mother, cause mi ni mtoi peke yangu na mother alikuwa ananitafuta hiyo time yote, akanikamia.
So akakuja juvenile court, aka explain vile nilitoka home nini, vile situation ilikuwa. Sorry, so akaelezea vile nilitoka home nini, so akanichukua, so tukarudi home. So niliporudi home, I think ndo maisha ikaendelea from there. Sasa shule, primary school, nikapata msee ako willing kunilipia chuo, akanilipia primary, high school.
After prison, he was lucky enough to go back to school, and that is when his music career began.
Soma shule kadhaa, nilisoma hapa Athi River, St Paul's Primary. Nikatoka, nikamove tena tukaenda Mwiki. Mwiki nikasomea kachuo fulani hapo kidogo, kisha nikarudi Ocha tena nikamalizia high school, I mean primary school Ocha. Hapo sasa ndo nililearn kufanya music, music festival nini, kuplay my drums, vitu kama hizo. Kisha sasa nikakuja form 1 Nairobi, nikaenda Hospital Hill, soma mpaka form 3, nikaenda Kayole nikamalizia huko. Music has always been, it's just something within me. Si eti kwamba nimekuja kuidiscover baadaye. It is something I knew, ni kitu iko ndani yangu and I would wanna do it kwa maisha yangu.
Music had always been his passion. He was so gifted in that his first music was sponsored by well-wishers who believed in his talent.
Some of the first songs niliandika zilikuwa form 1, then form 2 nilirecord my first song inaitwa Amazing Grace.
Yeah, man, I'm here tell you the truth. I'm telling the truth about the grace of Father God, you see me? Blessed love. Amazing grace, how sweet the sound that saves a wretch like me.
What was the experience? Hiyo ilikuwa time fulani, of course singeweza kuget do ya music, so ilikuwa tu unapatana na wasee church, unapata kumbe msee ako na ka studio kwa bedroom, yeah, na ana feel kwamba uko talented, anakupatia opportunity ya kurecord. So hivyo tu ndio ilikuwa inani, ilikuwa inani happen here. So some of the people who would like see me performing in church walikuwa, "Hey, mazee uko fiti, naweza taka kufanya kitu." So hivyo hivyo hivyo. So most of my first songs zilikuwa zinarekodiwa tu out of goodwill, yani so na feel uko talented, wanakupeleka first level, second level, hivyo pole pole. First one kabisa ilikuwa inaitwa I Surrender. Hiyo sasa ndo nilitoa niko form 2. Amazing Grace nilitoa nilirecord nikiwa form 3, but nilikam kurelease video after form 4. Yeah.
No, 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 no. Jackie B and the big man, you know. Your blessed love on your ears, your wall. It's about guardian angel upon the case, you know. Me preacher come for me and tell me, say, him want to preach for me. Couldn't believe no what me tell him, me no got no time for this.
He did not go through his music journey alone. Jay Blessing contributed to a lot of his growth as an artist.
I think it's just one person, na huyo ni Jay Blessing. Huyo ndo mara mob nimekuwa namsikiza. Times zingine tunapoteleana kidogo kwa sababu mimi niko upande ingine nafanya job na yako job, but I keep on coming back to him for advice and stuff. So yeye ndo I think the main person ambaye amenimentor all through. Jaguar pia, most of the times yeye ni call about music and stuff like that. So I think those are the two people naweza kusema wamekuwa wakini guide. Later wakati nafanya Amazing Grace, hizo Amazing Grace and the first song I Surrender zilikuwa reggae, but nika realize audience yangu iko limited nikifanya reggae. Yeah, so nikameet a few people also akani advise, nilimeet Jay Blessing, akaniambia kwamba anaweza taka kunisaidia, but sasa lazima ni switch from reggae to Swahili songs ambazo watu wanaweza kuzisikiza, understand, watu wanaweza kuelewa kile nasema. So he did the first song for me ambayo ni Swahili, ambayo it was meant to be a reggae song, but tukaamua tutaifanya Swahili, ilikuwa Liwe Liwe.
Omba utakalo na liwe, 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 hey.
So hapo sasa ndo nilianza kufanya Swahili song. So then Liwe Liwe came, then after that nikafanya Rejea, bado yeye ndo aliifanya. Kisha now from there later ndio nikakuja sasa kufanya na Deka. Yeah. So na Deka imekuja 2017, but even kutoka huko 2011 ilikuwa tu kwa industry bado. Wasi wengi wako wanajua niko, so ni kukazana tu, kung'ang'ana. Some of the guys walikuja nikiwa wakanipita, wengine unajua But hii nilikaza tu pole pole, journey imekuwepo, unajua imekuwa si mchezo, but nashukuru God mpaka saizi amefanya vitu fit kwa life yangu.
Tangaza vile umebaki makosa yangu yote. Kujichanganya